Na mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukuambia aina 6 za uwekezaji ambao unatengeneza matajiri. Aina 6 za uwekezaji ambao unatengeneza matajiri wakubwa. Aina ya kwanza kabisa ya uwekezaji, ukitaka kuwekeza, tunasema wekeza kwenye kilimo cha miti. Inaweza ikawa miti ya nguzo za umeme, miti ya matunda kama vile parachichi, miti ya korosho, miti ya zabibu. Na uwekezaji huu utakuchukua miaka 3, 5, 7 mpaka miaka 10, lakini faida ni kubwa sana. Yaani faida yake ni kubwa sana. Kuna video moja nishawahi kuelezea kilimo cha miti, kilimo cha nguzo hizi za miti. Unaweza ukaitazama hapo chini, unaweza ukaitazama alafu uone jinsi gani unaweza ukatengeneza faida kupitia kilimo cha miti. Huo ni mfano tu, ila kuna vilimo mbalimbali, vilimo vya parachichi watu wanatengeneza pesa, sababu kilimo cha parachichi sasa hivi watu wanalima kisasa, ndani ya miaka 3 tu tayari mtu anaanza kuvuna na kutengeneza pesa. Kwa hiyo matajiri wengi, na wewe kama unafikiria kuwekeza, basi kwenye kilimo cha miti, mazao ya miti na kilimo cha miti ya matunda ni sehemu ambako kuna pesa nyingi sana zimejificha. Unaweza ukajifunza uwekezaji unafanyika vipi na mwisho wa siku ukaanza kutengeneza pesa. Uwekezaji wa aina ya pili ambao unaweza ukakulipa mamilioni ya pesa, ukawa na wewe ni kwenye kundi la matajiri ambao wanamiliki magari makali, wanamiliki mali nyingi, basi tunasema wekeza kwenye majumba. Na majumba inaweza ikawa frame za biashara, hoteli, gesti, kumbi za starehe na sherehe. Na uwekezaji huu ndani ya miaka 2 hadi 5 unakuwa tayari umeshakurudishia faida. Unakuwa umeshakurudishia ile hela ambayo uliitumia kufanya uwekezaji. Ila miaka 20 hadi 30 huko mbele mpaka unakuja kufa, wewe unakuwa tu unakula faida. Na uwekezaji huu kwa lugha nyingine tunauita real estate. Sasa vijana wengi pengine wanaogopa uwekezaji huu kwa sababu tunafahamu ujenzi gharama. Ukiongelea tu mifuko 10 ya simenti hapo karibia 200,000 ishakatika, hapo hujapandisha tu ukuta, hujanunua malumalu, hujafanya mchanga. Sasa mimi huwa nashauri watu, uwekezaji unaweza ukaufanya kwa kuingiliana na uwekezaji wa kwanza. Uwekezaji wa kwanza ndio ongelea wa kilimo cha miti. Ukiwekeza kwenye kilimo cha miti, labda miaka yako miaka 6, miaka 7 umekuja umevuna, una uwezo wa kuipata hela ambayo hiyo hela ikakujengea nyumba za kupangisha hata nyumba 100. Hela utakayopata kwenye kilimo cha miti unaweza kupata hela ambaye ikakujengea hata hoteli. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo uwekezaji unategemeana, kwa sababu uwekezaji mwingine kidogo unakuhitaji uwe una pesa. Uwekezaji wa kwenye majumba unahitaji kidogo uwe una pesa. Lakini uwekezaji wa aina ya tatu ambao unatengeneza matajiri, tunasema wekeza kwenye biashara ya kuuza bidhaa au tunasema active investment. Tunafahamu kabisa biashara ni kitu ambacho kina mzunguko mkubwa, tofauti na uwekezaji ule wa kuweka labda hela tu, sijui ile hela uje upate sijui hela faida sijui nini, kidogo kuna complication. Lakini biashara kila siku inaweza kukuingizia faida. Kikubwa tu ujiposition, ukubali kuanzia chini, ujifunze kwa waliofanikiwa, ujaribu, uweke mikakati, uweke malengo jinsi gani utakuza biashara yako, mwisho wa siku utakuwa una pesa. Si unaona mfanyabiashara kama mfanyabiashara mmoja anajiita Nifa. Ni dada mdogo kabisa, ana miaka 20 na tu, lakini tayari anamiliki mall, mabilioni ya pesa hapo. Anamiliki gari Range ambayo Range si chini ya milioni 300. Haya, gari ya kwanza, gari ya pili, gari ya tatu, anamiliki saluni hata miaka 30 hajafika. Lakini hiyo yote ni kupitia nini? Ni kupitia biashara. Hapo ni kweli biashara zina changamoto nyingi, lakini kama kweli ukiamua kukomaa kwenye biashara, ni uwekezaji ambao unalipa pesa nyingi. Wafanyabiashara wengi mnaowafahamu kina Fred Vunjabei, kina Mo, kina Bakhresa, hao wote wamewekeza kwenye biashara, active investment, maana wanatengeneza faida kila siku. Lakini uwekezaji wa aina ya 4 ambao unaweza ukaufanya, tunasema wekeza kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji. Hapa sasa unaweza kaamua ununue boda, ununue bajaji. Kama unajiweza zaidi basi unaweza kununua hata Costa. Kwa mfano ukinunua Costa, hizi Costa za kawaida ikapiga kama daladala, ina uwezo wa kuingizia 100,000 kila siku. Nunua Costa labda zile Icha, inaweza kuingizia 200,000 kila siku. Au unaweza kaamua ununue mabasi makubwa. Si unaona matajiri wengi wananunua mabasi makubwa, kina New Force, kina Chimwene, kuna kina Katarama, kuna kina Fresta, kuna kina Shabiby, kuna kina Abudi. Hao wote wamewekeza kwenye biashara za magari kwa sababu wanafahamu zina hela. Sasa mtu kama ana magari 30, Na basi moja likipiga ruti kwa siku, ruti moja tu inaweza kukuingizia 800,000 hadi milioni kwa siku. Umetulia zako tumekaa unapata 800,000 hadi milioni basi moja. Basi 30, maana huyo mtu anaweza kuingiza hata milioni 10. Hiyo ni fursa namba 4 ambayo unaweza ukaamua ufanyaje, ukaamua uifanye. Lakini fursa namba 5 tunasema wekeza kwenye viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Hiyo ni fursa 5 ambayo unaweza ukaamua uifanye. Kuna viwanda vya aina tofauti tofauti. Hivi viwanda kwa asilimia kubwa vinahusisha ununuaji wa mashine. Unaweza ukaamua ununue mashine kwa ukubwa tofauti, labda mashine za ice cream, mashine za kutengeneza vifungashio na mifuko, mashine za kutengeneza pedi za kike, mashine za kuchomelea, mashine za kukatia mbao na kupasulia mbao, mashine za kufyatulia tofali. Kwa mfano mimi binafsi, mimi ndoto yangu nataka kuja kununua mashine za mambo ya printing, yale maleji format yale, unakutana na mashine hasa ile inayofanya embroidery, inashona kwa nyuzi. Mashine inauzwa karibia milioni 30 na milioni 40 na. Kwa hiyo naamini itafika, ila lazima nianze chini, ni malengo madogo madogo ya chini, kwa sababu ukishawekeza kwenye viwanda vidogo vidogo, kwenye mashine ndogo ndogo, zitakuwa zinazalisha kila siku, zina uwezo wa kukuingizia hela. Kazi yako itabakia ni usimamizi. Lakini uwekezaji namba 6 ambao unaweza ukaufanya, tunasema wekeza kwenye mitandao. Mitandao ya kijamii inalipa sana. Mark Zuckerberg aliwekeza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa pata picha leo, watu wangapi wanafanya sponsored ads Instagram, watu wangapi wanafanya sponsored ads Facebook. Na zile hela zote ambazo mnazitumia kufanya sponsored ads, mwenzetu yule ni faida, ametulia tu amekaa. Mitandao alishaitengenezaga tayari. Haya, ukiachilia hilo, kuna wafanyabiashara wangapi ambao wamewekeza kwenye mitandao ya kijamii? Kwa mfano Cristiano Ronaldo alifungua YouTube channel yake ndani ya masaa kadhaa tu tayari akashafikisha subscribers karibia milioni 10 sijui. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Angalia mitandao ipi ambayo unaweza kuwekeza. Ipo mitandao mingi, kuna Google, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna YouTube na mitandao mingine kama TikTok kadhalika. Wekeza nguvu zako huko, mwisho wa siku utaanza kupata pesa. Mfano rahisi, mtu ambaye anawekeza hapa kwenye mtandao wa YouTube, ukiona yule mtu ameanza kulipwa, amelipwa labda pengine dola 10,000 karibia kila mwezi, yeye atakuwa ametulia tu, zile video zake ambazo alizirekodi miaka na miaka zinakuwa zinamuingizia hela. Kwa hiyo kwenye mitandao hapa unaweza kaamua aidha mitandao iliyopo itumie kama fursa, au wewe mwenyewe ugundue mtandao upi ambao unaenda kusolve changamoto fulani. Fursa zipo nyingi. Unaweza ukaniambia hapo chini ni fursa ipi ambayo unatamani tuiongezee kwenye orodha iwe fursa namba 7, ili iweze kuzalisha vijana matajiri, iweze kuzalisha mabilionea wengi. Naamini katika hizi fursa kuna fursa umeipenda, basi anza kuichimbua taratibu taratibu, na mwisho wa siku inshallah na wewe utakuwa nani? Utakuwa tajiri mkubwa. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.